Sasa kama ni wewe utaenda mwenye tulikuwa tumepanga kwenda kutoa mochari aende, ama utaenda kuconfirm mwili? Bwana Yesu asifiwe. Nilichanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na kasini nayo naenda, natakikana nienda nifungue, nikawa nashindwa hata sasa nitafanya namna gani. Mimi nilikuwa nimejipanga niende nichukue wenye wamekuja kutoka town niwaleta kwa nyumba, waweka kwa nyumba kwanza, wakae kwa nyumba, nikimbie kazini. Sasa nikachanganyikiwa, sasa nitaanzia wapi, nitamalizia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajifunza neno moja, nikasema katika Zaburi 23 inasema Bwana ndiye mchungaji wangu na sitapungukiwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuomba Mungu nikasema sitapungukiwa na sitachanganyikiwa, nipatie njia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia sasa wale ambao walikuwa wamekuja kuchukua mwili, hatutakuwa na nyinyi pamoja, wache mimi nikimbie kwanza, twende tuangalie kwanza huyu tujue kabisa ni wetu, kwa sababu ni ripoti tu tumepata. Bwana Yesu asifiwe. Ile kesi tulikuwa nayo ilikuwa ngumu, lakini yani hata vile Mungu aliifanya na akafanya mambo yake, nimeshukuru na nimesema kweli Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kesi ya accident haikuwangi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yani nikimwambia ndugu zangu na dada zangu vile mambo imefanyika, hata hamtaamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wiki hii tumekuwa na majaribio, lakini yote Mungu ameimaliza. Na hata saa hii vile naongea hivi, hiyo maiti yote tulipeleka nyumbani na tumezika na tumerudi, na hata mtu hawezi akajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Huyu ndugu yangu mwenye amekufa juzi, yeye ndiye anakaa tu na watoto wake, na yeye ndio mama ya watoto wake, na yeye ndio baba ya watoto wake. Na hata watoto wake na hata hawajafikia, hata hakuna mtoto mmoja mwenye amemaliza shule. Na alikuwa akiambia mtoto wake mkubwa juzi ati fulani, aka kamtoto katoko uwe unakachunga sana. Kumbe mtu akienda kukufa huwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na si ati alikuwa mgonjwa, yeye alikuwa tu mzima tu, yani kama ni story tu anapikia tu story huyu mtoto mkubwa ya kwamba ati huyu mtoto mtoko, huyu ni mtoto wenu, aki usimuache. Wewe unaangalia huyo mtoto sana. Ninafikiria nikienda wakati nimeenda kwa hiyo nyumba, wakati amekuwa mochari, nikaenda kwa nyumba na nikapata huyu mtoto yake mkubwa. Akaniambia, papa, najua Papa Francis aliniambia huyu mtoto mtoko nimwangalie sana. Na kumbe papa alikuwa anaenda kukufa na hakuniambia. Nikamwambia hata kama ni hivyo, lakini huyu amemaliza yake. Na inaweza kuwa labda ameenda kufungua mahali pengine, labda pale palikuwa pamefungwa na wewe huwezi ukajua. Akasema na sisi tumekaa tu na papa hii miaka yote, mama kuwange yako au watu wengine kama kuka walienda kitambo. Nikamwambia jipe moyo mtoto yangu, Hata wakati nilikuja, nilienda kutembea Mombasa. Huyu ndugu yangu kwanza alikuwa Mombasa na akatoka Mombasa juzi akakuja Nairobi. Huyu mtoto wake ndio nilienda nikamkuta na yeye huko tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndugu zangu, jipeni moyo. Msife moyo. Mungu sio mwanadamu na aseme uongo. Ukiona vitu zingine zikifanyika, saa zingine Mungu ako na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mwanadamu. Angalia, alianza kupigania Daudi wakati Daudi alikuwa tu bado ako mtoto mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wengine hawakuwa wanaamini ya kwamba Daudi siku moja atakuja kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia Mungu, kwa sababu yeye sio mwanadamu, alijua huyu Daudi siku moja anachunga kondoo, lakini atakuja kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanainjili mwenye uko hapa siku ya leo, huwezi ukajua ya kwamba Mungu amepanga nini ndani mwako. Wewe unajiona kama uko kamutu katoko sana. Wewe unajiona kama hata labda kazi inakusumbua ama maisha inakusumbua. Wewe unaona labda unapitia kwa vifungo na kwa magonjwa. Labda unaona hata watu wako hata labda wamekuacha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ako na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujidharau ama watakudharau, lakini siku moja labda hautaamini macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uwe umesoma, uwe hujasoma, uwe umesoma sana, lakini imani yako weka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mwanadamu, na yale ambayo Mungu amepanga kwako, unaweza kufikiria umefika mwisho na kumbe ndio unaanza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Ezekiel 37, 37. Kama mtu amepata anisomee.
Ezekiel 37 mstari wa kwanza unasema, bonde la mifupa mikavu. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye alinichukua nje katika roho ya Bwana akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. 2. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule umanda. Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana. 3. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe. 4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. 5. Mungu akaiambia mifupa hii maneno haya, tazama, naitia pumzi ndani yenu, nanyi mutaishi. 6. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mutaishi, Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. 7. Basi nikatoa unabii kama nilivyoamuliwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu. Na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasongeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe. 8. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumuzi ndani yake. 9. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukawaambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumuzi, ukawapumuzie hawa waliouawa wapate kuishi. 10. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumuzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa muno. 11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekatiliwa mbali kabisa. 12. Basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. 13. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoyafunua makaburi yenu na kuwatoa ninyi katika makaburi yenu, enyi watu wangu. 14. Nami nitatia roho yangu ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitawawekeni katika nchi yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Tuendelee. 15. Neno la Bwana likanijia tena kusema, na wewe mwanadamu, twaa kijiti kimoja ukaandike juu yake kwa Yuda na kwa wana wa Israeli wenzake. Kisha twaa kijiti cha pili ukaandike juu yake kwa Yusufu, kijiti cha Efraimu na kwa nyumba yote ya Israeli wenzake. 17. Ukaviunge pamoja kwa ajili yako, hiki na hiki viwe kijiti kimoja, viwe kimoja katika mkono wako. Na 18. Na hawa na wana wa watu wangu watapokuambia wakisema, je, hutatuonyesha maana ya mambo hayo utendayo? 19. Waambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitakitwaa kijiti cha Yusufu kilicho mkononi mwa Efraimu na kabila za Israeli wenzake, nami nitawaweka pamoja nacho, yani pamoja na kijiti cha Yuda, na kuvifanya kuwa kijiti kimoja, navyo vitakuwa kimoja mkononi mwangu. 20. Navyo vijiti ambavyo uliandika juu yake vitakuwa mkononi mwako mbele ya macho yao.
21. Akawaambia, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitawatua wana wa Israeli kutoka kati ya mataifa waliokwenda, nami nitawakusanya pande zote na kuwaleta katika nchi yao wenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea na Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaongea na wanainjili. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli ni wanainjili. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana uko juu ya hao wanainjili. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo mkono wa Bwana uko juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli alifika mahali akafikiria labda mambo yake yote imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Mkono wa Bwana uko juu ya hao wanainjili wenye umeingia hapa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuja leo wewe uko mgonjwa, labda umekuja uko mgonjwa. Kumbuka siku ya leo utatoka hapa kama umepona. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe unasumbuliwa labda na kazi na umefungwa, labda unasema mimi nimetafuta kazi, nimetafuta kazi, nimelia nikiomba. Kumbuka siku ya leo utatoka hapa na utaenda kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi ninasema, lakini ni Roho Bwana anayesema. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo Roho Bwana aliambia Ezekieli. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli alifikiria mambo yake yamekauka. Ni vile unaweza ukapanda hata mahindi na mvua ipite na hiyo mahindi ikuje ikauke yote. Unakuanga na wasiwasi, unasema labda sasa nitafanya namna gani? Na haya ndio nilikuwa nimetegemea. Lakini kumbuka Mungu aliyekuumba ako na sababu. Bwana Yesu asifiwe. Naye ataleta tu chakula kingine hata hutachua. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka siku moja Mungu alimwambia mtumishi wake aenda akaombe kwa msitu, na hatukukuwa na chakula huko, lakini Mungu alitumia kunguru kumpelekea mkate na maziwa na nyama kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Mungu si ati atakuacha. Wachawi wanaweza wakachukua mambo yako mpaka wasike kaburi, wasike mambo yako hapo kabisa, waseme huyu mambo yake tumeshamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao ni Mungu kweli? Mungu naye atayafufua, atayafanya opposite. Wanapokusika Mungu naye anakufufua. Bwana Yesu asifiwe. Wanafikiria labda hautapata kazi, lakini utapata kazi mzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wako watapata kazi mzuri na watasoma. Bwana Yesu asifiwe. Labda hata kama ungekuwa mtu wa kutembelea kwa ndege, utatembelea kwa ndege. Bwana Yesu asifiwe. Wanainjili namwambia siku ya leo, Bwana Yesu asifiwe. Msifadhaike mkifikiria labda sisi tumefika mwisho, hatuna mtu wa kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako pamoja nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Yale ambayo wamekutendea mabaya, Mungu naye huwa anapendua yanakuwa mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nami namtabiria vile Mungu aliambia Ezekieli, itabiri siku ya leo hii mifupa inaweza kuwa wanadamu ikatembea. Nami namtabiria siku ya leo, wale ambao wameingia hapa siku ya leo, yale shida ambayo yote ambayo uko nayo inaenda kuisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja kitabu ya Samueli wa kwanza, Ana alikuwa ako na shida sana miaka mingi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ana akawa huwa anaomba kila wakati akimwambia Mungu, Mimi ni tasa. Kila wakati Ana akiambia Mungu mimi ni tasa. Lakini Ana hakuchelewa kwenda kanisani. Ana alienda kanisani usiku na mchana akiomba Mungu. Na siku ikafika kama ya leo. Wakati huu wanainjili tuko kwa maombi na tuko kwa mfungo. Na Ana akawa tena ako kwa mfungo. Wakati ule walikuwa wako kanisani, watu wengine walikuwa wanakula na Ana hakuwa anakula. Bwana Yesu asifiwe. Makanisa zingine wanakula, wanafanya sherehe, lakini injili tuko kwa maombi, tuko kwa mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama haufungi, lakini tuko na wale ambao wamefungwa, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ule Ana akawa analala. Heli ndiye alikuwa mfalme. Heli alimwambia Ana, watu wengine wanakula, wanakunywa, lakini wewe huwa unakunywa pombe, unalewa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ana alifadhaika sana moyoni mwake, ni kwa sababu Eli hakuwa anajua Ana ako kwa maombi. Ana akamwambia Heli, Heli, roho yangu nimemimina kwa Bwana. Ani mawazo yangu yote yako mbele za Bwana, huwa namulilia nikimuomba sana sana sana. Kumbe siku hiyo naye ndio siku ya Ana ilikuwa imefika. Bwana Yesu asifiwe. Lile neno lilimkusa sana Eli, akamwambia Ana, na siku ya leo chenye huwa unaomba kwa Mungu na uende ukapate. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ana alitoka hapo siku hiyo hiyo hiyo, ndio Ana akaenda na akapata mimba na akazaa mtoto mwenye anaitwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Nami siku ya leo naambia wanainjili wenye wameingia hapa, siwezi nikajua mimi yale shida ambayo uko nayo, siwezi nikajua ni mambo gani unapitia, siwezi nikajua ni maombi gani yenye wewe unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninasimama hapa mbele ninasema kama Heli, wanainjili wenye wameingia hapa siku ya leo, yale shida ambayo uko nayo na yale imani ambayo umekuja nayo siku ya leo, na ukitoka hapa Mungu aenda akutendee kulingana na maombi yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wale ambao wanaomba shule zinaenda kufunguka, mtoto ataendaje shule? Hata sina school fees, labda hata kazi inasumbua. Mwingine anasema hata labda tangu nitoke nyumbani, labda nimemaliza sijui miezi ngapi sijaenda nyumbani. Wengine wanasema hata sina shamba, hata sina kapoindi. Bwana Yesu asifiwe. Nami nakutabiria siku ya leo, hata kama huna shamba uende upate. Bwana Yesu asifiwe. Chenye wewe mwenyewe unaomba kwa roho yako uende upate siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu sio mwanadamu. Na siku ya leo hakuna mwenye anaweza alijua ya kwamba atafika hapa, lakini Mungu alijua. Bwana Yesu asifiwe. Na amekupangia yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Na muende na mbarikiwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Kama njia zenu zimefungwa zifunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Chenye unatarajia na upate. Bwana Yesu asifiwe. Yaliyoliwa na nzige na uende ulipiwe mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Kama wamezika mambo yako, wamekausha vitu zako, zimekauka, zimekuwa kama mawe, na Mungu naye aenda ayatengeneze, nawe yawe mepesi kama pamba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mwanadamu, na Mungu atabaki kuwa Mungu tu, na Mungu hawezi akasema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Niko na imani ya kwamba Mungu ameshabarikia wanainjili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameshawabariki tayari. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa tu ni masaa na siku na wakati ndio ichafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo imefika. Bwana Yesu asifiwe. Eli alimwambia Ana, chenye unaomba na uende upate. Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli aliambiwa hii mifupa inaweza kuwa wanadamu kweli, walikuwa ni wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ile nchi imebarikiwa sana ni nchi ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Na wanainjili mmebarikiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko na watu hata labda wanatamani kufika hapa lakini hawana uwezo. Lakini wewe Mungu amekupatia pumzi, amekupatia uhai, umefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na hata labda hakuna hata kanisa lingine kama hili, na labda halitakuwako tena. Bwana Yesu asifiwe. Wanainjili nyinyi ndio mtakuwa mnasaidia watu wengine. Labda kwenu walikuwa wanafikiria wewe ndio utakuwa unaombaomba. Katika Daudi anasema ya kwamba sijaona watoto wetu wakiombaomba mikate barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu hawataomba mikate kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. Hawataenda kufanyia watu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengine ndio watakuja kutufanyia sisi kazi. Bwana Yesu asifiwe. Watoto ambao sisi tumezaa, tunataka hao waandike watu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Waandike hata wazungu kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwani sisi ndio tutakuwa tunaenda kuomba kazi kwa watu kila wakati? Bwana Yesu asifiwe. Tunakataa hilo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu nao waandike hata wazungu kazi. Hata sisi tuitwe matajiri, tuitwe mamilionea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atatenda. Na Mungu wetu anaenda kutenda. Na Mungu ameshatenda tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yote aliyetenda sitaacha kumsifu, neema yake inatosha, sitaacha kumsifu, sitaacha kumsifu Mwokozi, Mwokozi, sitaacha kumsifu, kwani yeye ndiye. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitabu ya Samueli wa kwanza, mwenye amepata Samueli wa kwanza kuanzia hapo. Tukae tayari tukingojea apostle na pastor wako tu karibu wanakuja, tukiomba, tukihubiri kitoko, nao wakuje wakute nao waanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Si ni hivyo? Hata sisi tujifunze kitoko. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu amepata Samueli wa kwanza kuanzia hapo anisomee.
Tuko na mwenye amepata.
Samueli wa kwanza kuanzia kwanza kwenyewe. Kuzaliwa na kuwekwa wakfu kwa Samueli. 1. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. 2. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na mtoto, lakini Hana hakuwa na watoto. 3. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. 4. Hata siku ile alipofika Elikana alipotoa dhabihu kumupa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. 5. Lakini Hana hakumupa sehemu mara, lakini Hana humupa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. 6. Ila mwenzake umchokoza sana hata kumusikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. 7. Tena mumewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka. Hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani kwa Bwana, ndivyo yule alivyomchokoza. Basi kwa hiyo yeye akalia asile chakula. 8. Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwani huli chakula? Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? 9. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. 10. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akilia sana. 11. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapomupa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikiria kichwani pwake. 12. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. 13. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa.
14. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. 15. Hana akajibu akasema, hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. 16. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. 17. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haya yako uliyomuomba. 18. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. 19. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. 20. Ikawa wakati alipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samweli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. 21. Kisha yule mtu Elikana wa watu wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. 22. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapokwisha bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa, hapo ndipo hapo ndipo nitakapomuletea ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maombi yetu kulingana na Ana vile anasema, natakana tuwe na imani. Yaani ile kitu ambayo nimechukua hapo na imani. Uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ana yeye ndiye alikuwa bibi wa kwanza kwa Elikana, na Penina akawa wa pili. Na Ana hakupata mtoto haraka, na Penina akakuja haraka akapata watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kumchekelea Ana. Penina akaanza kumchekelea Ana akisema, wewe ulikuja na hata hujazaa mtoto. Na kwa sababu huyu alikuwa ameshazaa watoto 7. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ana hakufa moyo, alikuwa na imani. Ndugu zangu, dada zangu, kwa lile jambo ambalo unaomba kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya kwanza kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ya pili na kitu ya tatu kuwa tu na imani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Ana alimwambia Mungu ya kwamba mi nataka mtoto, lakini hakumwambia Mungu mi nataka tu mtoto yeyote. Alimwambia Mungu mimi nataka mtoto, na huyu mtoto awe mtoto mwanaume, na ukinipa mtoto mwanaume nami sitamnyoa, nitamleta huyu mtoto kwa madhabahu afanye kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wanainjili, uwe na imani kwa lile jambo ambalo linakusumbua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile maombi ambayo unaomba uwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Ana hakukufa moyo. Nimeshamwambia ya kwamba tuko kwa mfungo. Hata kama wewe ni mwanainjili na ufungi, uko kwa mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Si tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa sababu sisi ni watoto wa mtu mmoja, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lile jambo ambalo tunaomba, hata kama wewe uamuki uombi, hata kama uendi kwa mfungo, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kama Ana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Ana alikuja kuzaa mtoto mmoja tu wa kwanza, na Mungu akambariki na akawa ni Samueli, akawa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe mwanainjili, yale ambayo unapitia na maombi ambayo unaomba kila siku usiku na mchana, Mungu anaenda kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anaenda kukubariki. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni njia zako zimefungwa, Mungu anaenda kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii mfungo yenye tuko hii, hata kabla hatujamaliza mfungo, mimi naona tayari njia zimeshafunguka. Bwana Yesu asifiwe. Watu tayari wameshabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile kitu tunatakana tuwe tu nayo ni imani. Tuwe tu na imani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na imani na Mungu atatenda mambo ambayo yaliyo makuu zaidi kuliko hata vile sisi wenyewe tunafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Mungu akambariki Ana na mtoto mmoja anayeitwa Samueli. Samueli akawa mfalme. Na mwenye alikuwa anamcheka hata mtoto wake hata mmoja hatujui jina. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na mtoto wa Penina hata mmoja, mtu mwenye anajua jina kweli? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua mtoto mwenye alikuwa anachekwa. Ana alikuwa anachekwa na tukajua akazaa mtoto wake anaitwa Samueli, na Samueli akawa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unachekwa wewe mwanainjili, hata kama watu wanakusarau, watu wewe unaombaomba, hata kama labda unafanya kazi na unapitia hata kwa magonjwa ama unapitia kwa vita hapa na pale, na mimi nampatia imani kuanzia siku ya leo, nampa imani. Hii mfungo yenye tunafunga hii, hata kabla haijaisha, mnaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hamtakuwa mnalialia tena. Bwana Yesu asifiwe. Mtakuwa nyinyi mnaimba mkifurahia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu ako pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Tusije kumuomba Mungu kila siku usiku na mchana ili na sisi nasi tufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijua Ana hata kabla hajazaa mtoto wake anayeitwa Samueli. Na Mungu anajua hata kabla hujamuomba hiyo maombi yenye unataka kumuomba, Mungu tayari ameshajua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka uwe na imani tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tu na imani na mambo yako wewe mwenyewe utaona tu ikienda tu sawa sawa. Uwe tu na imani.
Hata mtu akikukwasa, ninajua wakati kama huu ambao tuko kwa mfungo, tuko na majaribio mengi. Hata ukifunga kuanzia saa ngapi, tuko tayari na shetani naye anajua tu huyu ako kwa mfungo. Anakuja tu na mambo yake kidogo ili akukwase. Wanainjili namwambia muwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkikwaswa muwe na imani. Bwana Yesu asifiwe. Wanakukwasa kwa sababu wanajua zile baraka ambazo unaenda kukutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mwanadamu. Na Mungu alikujua. Nani hata Ana hakujua atakuja kuzaa mtoto na awe mfalme? Alikuwa akifikiria yeye atakuwa mtu wa kuombaomba tu kila wakati. Maadui wakikuangalia wanafikiria wewe utakuwa mtu wa kuombaomba kila wakati tu, wa kusumbuka tu kila kazi kila wakati. Watoto wako ndio wanafukuzwa shule. Lakini kumbuka siku moja watoto wako labda ndio wataandika wale ambao walikuwa wakienda kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapopitia kwa majaribio, kuwa tu na imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kitu ya maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kitu kidogo sana, lakini ni kitu kikubwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Tuamini na Mungu atende iliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wakusoma nisomee kitabu ya Mathayo 10 kuanzia penyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tukingojea hao wanakuja, naona message wananiambia wako tu karibu. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Nixon na Apostle wako tu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema tusifunge mkutano kabla hawajaingia. Hii ni message ambayo wameniandikia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tungoje ngoje kidogo. Mkitaka nimpatie hata hii message msome. Bwana Yesu asifiwe. Nitapatia mmoja kabla sijamaliza asome. Nasema wako karibu tu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kunisomea nisomee Mathayo 10 kuanzia penyewe. Kama kuna mwenye amepata anisomee. Utasoma. Soma Kisungu na mwingine atasoma Kiswahili.
Bwana apewe sifa. Nasoma kwa Kizungu, hata kazini si tunaongea Kizungu. Nasoma kwa jina la Yesu. He called his 12 disciples to him and gave them authority to drive out evil spirit and to heal every disease and sickness. These are the names of the 12 apostles. First, Simon, who is called Peter, and his brother Andrew, James, son of Zebedee, and his brother John, Philip and Bartholomew, Thomas and Matthew, the tax collector, James, son of Alphaeus, and Thaddaeus, Simon the Zealot, and Judas Iscariot, who betrayed him. These 12 Jesus sent out with the following instruction. Do not go among the Gentiles or enter any town of the Samaritans. Go rather to the lost sheep of Israel. As you go, preach this message: the kingdom of heaven is near. Heal the sick, raise the dead, cleanse those who have leprosy, drive out demons. Freely you have received, freely give. Do not take along any gold or silver or copper in your belts. Take no bag for the journey, or extra tunic, or sandals, or a staff, for the worker is worth his keep. Whatever town or village you enter, search for Some worthy person there and stay at his house until you leave. As you enter the home, give it your greeting. If the home is deserving, let your peace rest on it. If it is not, let your peace return to you. If anyone will not welcome you or listen to your words, shake the dust off your feet when you leave that home or down. I tell you the truth. It will be more bearable for Sodom and Gomorrah on the day of judgment than for the town. I am sending you out like sheep among wolves. Therefore, be as shrewd as snakes and as innocent as doves. Be on your guard against men. They will hand you over to the local councils and flog you in their synagogues. On my account, you will be brought before governors and kings of witness to them and to the Gentiles. But when they arrest you, do not worry about what to say or how to say it. At that time you will be given what to say, for it will not be you speaking, but the Spirit of your Father speaking through you. Brother will betray brother to death, and a father his child. Children will rebel against their parents and have them put to death. All men will hate you because of me, but he who stands firm to the end will be saved. When you are persecuted in one place, flee to another. I tell you the truth. You will not finish going through the cities of Israel before the Son of Man comes. A student is not above his teacher, nor a servant above his master. It is enough for the student to be like his teacher, and the servant like his master. If the head of the house has been called Beelzebub, how much more the members of his household? So do not be afraid of them. There is nothing concealed that will not be disclosed, or hidden that will not be made known. What I tell you in the dark, speak in the daylight. What is whispered in your ear, proclaim from the roofs. Do not be afraid of those who kill the body but cannot kill the soul. Rather, be afraid of the one who can destroy both soul and body in hell. Are not two sparrows sold for a penny? Yet not one of them will fall to the ground apart from the will of your Father. And even the very hairs of your head are all numbered. So don't be afraid. You are worth more than many sparrows. Whoever acknowledges me before men, I will also acknowledge him before my Father in heaven. But whoever disowns me before me, I will disown him before my Father in heaven. Do not suppose that I have come to bring peace to the earth. I did not come to bring peace, but a sword, for I have come to turn a man against his father, a daughter against his mother, a daughter-in-law against her mother-in-law. A man's enemies will be the members of his own household.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Najua Kizungu nilikuwa ambaye tulienda kununua. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Lakini Kiswahili hata hatuwezi tukanunua, tunaweza kujifunza sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwenye ako na kitabu ya Kiswahili naye atusomee kwa Kiswahili. Nani amepata Mathayo 10?
Kuanzia 1 nasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kuwapooza wagonjwa magonjwa yote ya udhalifu ya kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza ni Simon aitwaye Petro, na Andrew nduguye Yakobo wa Zebedayo, na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtosha ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananaji na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika njia wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pooseni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo. Mpate bure, mpate bure, toeni bure. Msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mishipini mwenu, wala mkoba wa safari, wala kanzu mbili, wala viatu, wala fimbo, maana mtenda kazi astahili posho lake. Na mji wowote au kijiji chochote mtakachoingia, tafuteni ni nani humo aliye mtu mwaminifu, kaeni kwake hata mtakapotoka. Nanyi mkaingie katika nyumba isalimuni. Na nyumba ile ikisastahili amani yenu na ifikirie la kwamba haistahili amani yenu na iwarudie nyinyi. Na mtu asipowakaribisha wala kuyasikiliza maneno yenu, mtokapo kwa katika nyumba ile au mji ule, mkunguteni mafumbi ya miguu yenu. Amini nawaambia, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma na Gomora kustahimili adhabu ya siku ya hukumu kuliko mji ule. Angalieni, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Basi iwe na busara kama nyoka na kuwa watu wapole kama ua. Jihadharini na mwanadamu, kwa maana watampeleka barazani na katika masinagogi yao watakao wapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme wa ajili yenu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapo wapeleka, msifikirie jinsi mtakavyosema, maana mtapewa sala ila mtakavyosema. Kwa kuwa si nyinyi msemao, bali ni Roho wa Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye, ila hauawe, na baba amsaliti mwanawe, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafitisha. Nanyi mtakuwa mkichukuliwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini wenye kuvumilia hata mwisho wa hata wakufumi, lakini wenye wa kuvumilia hadi mwisho ndio watakavyookoka. Lakini watakapo wafungusa katika mji ule, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hata mtamaliza miji ya Israeli hata ajapo Bwana Adamu. Mwanafunzi hatampita mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake, Mtumwa kuwa kwamba bwana wake, ikawa wamemuita mwenye nyumba Beelzebuli, je, ni zaidi ya wale walio wa nyumbani mwake? Bali basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililostahili ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo nyinyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikililalo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiogope waliouawa wawili wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauiwi katika senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini nyinyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora nyinyi kuliko mashamoro wengine. Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nam nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yoyote atakayenena mbele za watu, nam nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kufitini mtu na babaye na binti ya mamaye na mkewe na mumewe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwao. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hata stahimili. Mwenye kuiona nafsi yangu ataipooza, naye mwenye kuipooza nafsi yangu kwa ajili yangu ataiona. Awapokeaye nyinyi amenipokea mimi, naye amenipokeaye mimi amempokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii wa kuwa ni nabii atapata thawabu na thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye hakika kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu na mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemwonyeshwa mmojawapo wa wadogo au ngaa kikombe cha maji ya baridi na kuwa ni mwanafunzi, amina nawaambia, hawatampoteza kamwe thawabu yake. Bwana abariki andiko. Mathayo 4 inasema, kisha Yesu alipowashindwa na Roho nyikani, ila ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribuni akamjibu akamwambia, ukiwa ndiwe Bwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa chake. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ukiwa ndiwe Bwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milikia zote za ulimwengu na fahari Yake. Akamwambia, hayo yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabuduye yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Basi Yesu aliposikia ya kwamba Yohana amefungwa, alikwenda zake mpaka Galilaya. Akatoka Nazareti akaja kakaa Kapernaumu, mji uliko pwani mipakani mwa Zabuloni wa Naftali. Ili limetumiwa neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, nchi ya Zabuloni ni nchi ya Naftali, njia ya bahari kando na Yordani, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokaa katika kiza, wanaomwanga mguu, nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, mwanga umesukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrew nduguye, wakitupa jarifu baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Wakamwambia, nitafuteni nami nitawafanyia kuwa wavuvi wa watu. Maana wakisiacha nyavu zao wakamfuata. Wakaelekea mbele, wakaona ndugu wengine wawili, Yakobo na Zebedayo na Yohana nduguye, ambao walikuwamo chomboni pamoja na Zebedayo baba yao, wakizitengeneza nyavu zao, wakaitwa. Mara wakaiacha chombo na baba yao wakamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme wa kuponya ugonjwa na udhalifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote. Wakamleta wote waliokuwa hawawezi kuwashikwa na maradhi mbalimbali na mateso yao pepo, na wenye kifafa na wenye kupooza wakaponywa. Na mikutano mingi wakamfuata kutoka Galilaya na Dekapoli na Yerusalemu na Uyahudi na ng'ambo ya Yordani. Bwana abariki andiko.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wenye wamelala amka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu huwa anaomba abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hujapitia kwa majaribu, ndugu yangu, kama hujapitia kwa majaribu, baraka zako ziko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unapitia kwa majaribu, kama umeshayapitia ama unayapitia, baraka zako ziko tu hapo kwa mlango. Bwana Yesu asifiwe. Nitampatia mfano tu hapa hapa mahali tumekaa. Wakati tulianza tu mfungo hivi pup, tukiwa tuko tu hapa hapa mahali tumekaa tu hapa, tulikuwa na mpango ya kutengeneza huko nyuma, huko nyuma huko. Yale ambayo tuliona tukiwa tuko hii mfungo ni Mungu tu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu alikuwa na sababu tupitie hiyo majaribio ili tubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaona Yesu Kristo wakati sasa anataka kwenda kuanza kazi yake, wakati alikuwa kwa mfungo, tayari majaribio ikaanza. Yalianza kwa sababu walijua ya kwamba shetani alijua huyu mtu tayari ameshaenda kubarikiwa.
Majaribio huwa inaambatana na baraka. Bwana Yesu asifiwe. Majaribio huwa inakuja ni kwa sababu ya baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Mti ambao ule ambao unatupiwa mawe ni mti ambao uko na matunda. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akawaita wanafunzi wake 12, akawapatia mamlaka na uwezo. Hata wakipata mgonjwa wakimuombea apone. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakipata mtu mwenye atembei wakimuombea atembee. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukipata mtu mwenye ako na shida wakimuombea hiyo shida ifanye nini? Iishe. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wanainjili tumepewa mamlaka na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Lolote lenye tunaweza tukaomba na Mungu atasikia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye wanafikiria labda apostle atachelewa kukuja na pastor, tayari mama apostle wako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ama mmuoni? Bwana Yesu asifiwe. Baraka mmeshapata ama mjapata? Si mmepata? Nimemwambia mwenye ameshaomba na mwenye ameshaingia hapa na tatizo lako leo limetatuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtatoka hapa kama mmebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata angalia siku ya leo vile tulikuwa tunakuja sasa, mvua kalikuwa kananyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mvua inaonyesha ishara ya nini? Ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na tuko kwa mfungo. Bwana Yesu asifiwe. Na ile majaribio ambayo tunajaribiwa tayari tumepata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Lile swali ambalo tulikuwa tunauliza Mungu tumeshajibiwa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi wenu hamkuwa hapa kuanzia Tuesday, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Lile ombi ambalo tulikuwa tunaomba hapa mahali ambapo tuko na kwa hii mfungo Mungu alitujibu. Bwana Yesu asifiwe. Hata Jumanne ngaache mimi nilikuja kama nimechelewa, lakini nikapata ya kwamba Mungu ameshajibu ile ombi letu. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukiomba sana kama Ana kila wakati, tukisema Mungu, ni kweli siku moja utatuonekania, na Mungu akatuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hii mfungo ambayo tuko tu hii hata kabla haijaisha tayari tumeshapata jibu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshabarikiwa tayari tena, Mungu ameshatubariki tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ishara tayari imeshaonekana. Na nilimwambia wakati tulianza tu kufunga, tuko na wale ambao walijua na wengine hawajui. Yale ambayo tulipata tu hapa wakati tulikuja Tuesday, tulishangaa, na ni kwa sababu ya hii mfungo ambayo tunafunga. Bwana Yesu asifiwe. Ukifunga mpaka lazima upitie kwa majaribio. Na hiyo majaribio ni kifunguo. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu tayari ameshafungua. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wako na masikio na wale ambao wako na macho tayari wameshaona. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshabarikiwa tayari, na hata siwezi sema hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikizisema nitakuwa nimefanya makosa. Bwana Yesu asifiwe. Baraka ziko hapa, mkitoke tu hapa leo, wengi wenu mtakumbuka siku ya leo. Mtasema mzee kanisa alikumba, kwani alikuwa anatuambia nini siku hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Yale maombi ambayo mlikuwa mnaomba mmefinywa, hata mkitaka ni kwenda hata yani hata hapo hatuwezi tukataja. Wanasema hao watu wanaendanga kwa hii kanisa si wawe na yao. Bwana Yesu asifiwe. Tumepata yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa sasa tukichezea kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama uko kwa nyumba na hiyo nyumba sio yako, umerent. Saa zingine unakaanga tu na wasiwasi kwa sababu hujalipa. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi ikipita mmoja kama hujalipa, Hata kama uko na chakula huwezi kula vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama uko kwako ni nyumba ni yako, ama kama umelipa, hata kama huna chakula unajua unakuanga tu na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu atakustua, si ndio? Na mimi namwambia siku ya leo wanainjili, kulingana na hii mfungo na hii maandiko yenye imeshapita na hii majaribio yenye mmepitia, Mungu ameshambariki tayari. Bwana Yesu asifiwe. Nimeshamwambia tuko na wengine tayari wameshachua. Kama kwa mfano wakati mwingine Solomon wakati alikuja kuwa mfalme, alimwambia Mungu, wakati Mungu alimwambia, aliwauliza Solomon, unataka nikupatie nini? Solomon alimwambia nataka unipe neema na kibali, unipe tu maarifa peke yake. Na mimi sitasema hiyo kitu nataka, ila wengine wametekea masikio wanafikiria nitawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Sitawaambia ni kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi natakikana niseme hilo. Mwenye atasema na apostle atakuja, ako tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye wanafikiria hayuko, hako. Bwana Yesu asifiwe. Hii mfungo tu tutakapomaliza tu hizi siku zenye zimepakia sasa, wengine tutakuwa tunatembelea kwa makari zetu, wengine tutakuwa tumenunua mashamba zetu, wengine yani tutakuwa tumebarikiwa hata kubarikiwa kwingine, hata mtu hatutakuwa tunasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Nimemwambia ya kwamba unapobarikiwa majaribio inaanza kwanza. Wale ambao tulikuwa hapa, ile ilikuwa siku ya Jumanne, mimi nilikuja late. Sababu nimemwambia yale ambayo nilikuwa napitia pitia kwanza kwa hiyo wiki. Niliwapata wale ambao walikuwa hapa, apostle na kina pastor na wengine, wakaniambia yale ambayo tumepitia hapa, wache tuachie tu Mungu. Na kumbe tulikuwa tunapitia majaribio, na kumbe Mungu alikuwa anatufungulia njia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliwaita wale wanafunzi wake 12 na akawapatia uwezo na mamlaka. Hata ukipata mgonjwa wamuombee. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbe wanainjili tukao tunaomba kwa jambo fulani, na lile jambo Mungu akafungua njia. Bwana Yesu asifiwe. Hata labda mnafikiria, hata labda pastor na apostle labda wako kwa hiyo shughuli wanaishughulikia, wanakuja na habari mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ile habari wanakuja nayo mtashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mtafikiria hata kumbe tulikuwa tumefinyika. Unajua wengine hamjajua kama mmefinyika, lakini mtajua kumbe tulikuwa tumefinywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Wanainjili Mungu anampenda lakini hamjui. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mnakuja kujua. Unaona tu hii mfungo yenye tulifunga hizi siku zenye 52 hizi, mtashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Ishara ni kwamba hata leo mliona kamvua kakinyesha nyesha asubuhi, ilikuwa inamuonyesha ya kwamba kama ni vifungo zenu zimeshafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Na paka mtangulia na majaribio kwanza. Hata wakati rais anataka kwenda mahali, askari huwa wanatangulia kwanza kwenda kutengeneza njia. Kama kuna mashimo mashimo wanatengeneza, ili akikuja akupite tu kwa hii njia yenye imeshatengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Yale majaribio ambayo tulishayapitia, Mungu alikuwa anatutengenezea njia.
Na sasa ni muda kidogo tu. Wale ambao tulikuwa hapa juzi, tukishapita kwa ile mambo ambayo tulikuwa tumeshayaona hii wiki hii tu Tuesday, tulikuwa watu watano hivi, tukahesabika tukawa watu 10. Tukatengeneza WhatsApp yetu tu hapa hapa kanisani ya watu 50. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo WhatsApp ambayo tulitengeneza hapa juzi wiki hii, tukanong'onezana tufanye namna gani, lakini tukapata jibu. Bwana asifiwe. Ndipo namwambia ya kwamba wengine wanaona kama ni mzaha, wengine wanaona kama ni ndoto, wengine wanasikia tu kama hata hawasikii, lakini pata ya masaa kidogo tu mnapata ripoti mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ripoti mzuri iko tu hapa inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Iko tu hapa kwa mlango inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu sio mwanadamu.
Heri ung'ang'anie msalaba.
Na mtajua siku moja ya kwamba Mungu sio mwanadamu, na sio siku nyingine, ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Muwe tu na imani. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapoomba kwa kitu, hata unapopitia kwa majaribio, hata kama uko kwa njaa, hata kama uko kwa mateso, kuwa tu na imani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakujua. Na yale ambayo unapitia, hata kabla hujapitia, Mungu anayejua tayari. Bwana Yesu asifiwe. Mwanainjili Mungu anampenda. Na wakati mmoja mtajua Mungu anampenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa tunacheka chekwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa tunalialia kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa tunaombaomba kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa tunachekwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakuwa tunatukanwa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nanyi mkipata msiwe na maringo. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi msio watu wa kuwacheka kwa sababu walikuwa wanamcheka. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi muwe mnawaombea, naye Mungu naye azidi kutubariki kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko na wimbo ambaye huwa inaimba ya kwamba ninahitaji baraka. Bwana asifiwe. So ukikula asubuhi, unataka ukule saa 7 na hata jioni ukule. Bwana Yesu asifiwe. Na hata unataka uendelee kukula chakula mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na wimbo ambayo inaimba tumeshapokea baraka, lakini bado tunahitaji baraka nyingi, si ni hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Tulipata kidogo kwanza, na sasa niko na imani ya kwamba jenye ninamwambia tumeshapata kitu kizuri sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho tumepata sasa ni kitu kizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tulikuwa tukiombea kila wakati na tukawa tunapitia kwa majaribu, sijui tutafanya namna gani, sijui nini na nini. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulikuwa tunalipalipa kila wakati, labda Mungu naye atatenda mambo yake, labda hatutakuwa sasa tukilipa kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Ndio namwambia Mungu sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe. Mungu wetu akishasema, anasema yeye sio mwanadamu na aseme uongo.
Mungu alisema wanainjili tunaenda kubarikiwa na tunaenda kubarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio siku nyingine, ni siku ya leo. Iko siku mmeshaona apostle hayuko, pastor hayuko, mama apostle ndiye ako. Si leo tu. Bwana Yesu asifiwe. Si leo tu. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshaona siku kama ya leo? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaona mama apostle ndiye ako. Leo zile baraka mnaenda kupata hamtazipata tena. Bwana Yesu asifiwe. Na wale ambao hawakukuja leo na hawataziona tena. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ameshaenda kutenda mambo yake na ameshatenda tayari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia hii message wameandika tena, wanasema tungojee tu kitoko tu sasa. Utaona tu apostle ako hapa. Ni message ama nipatie mtu mmoja asome ndio mjue. Ako tu hapa karibu sasa, anasema anakuja. Nipatie mtu mmoja labda asome, labda ndio muamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wakati na saa sasa imeshafika. Naona sasa ako karibu, ako karibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mgeni asimame. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko na mgeni asimame.
Praise God. Namshukuru Mungu kwa mbali amenitoa. Sitaenda kwa mengi, maana sitaki kuwachosha. Ningependa kusema hivi, ni story tu, lakini kama utaelewa, sijui kama itakusaidia. Kulikuwa na mzee mmoja, alikuwa na kijana yake, alikuwa anampenda sana. Huyu mzee alikuwa mkulima, alikuwa anapanda viazi, alikuwa na shamba eka 100. Kulifika wakati kijana yake akashikwa na wanapolisi kwa madai ya kwamba alikuwa ameiba pesa ya serikali. Mzee huyu akawa na mashaka, akashangaa jinsi kijana wangu alivyokamatwa na bibi yangu alifariki, ili shamba nitalima aje? Kijana akamwandikia babake barua akiwa gerezani, akamwambia, mzee, usijali kwa maana hilo shamba utalilima, na usijaribu kukaribia hilo shamba kwa maana hizo pesa ambazo nimeziiba nimeziweka kwa hilo shamba. Wanapolisi waliposoma hiyo barua wakawa na mashaka, kumbe pesa tunazotafuta ziko kwa hii shamba. Siku iliyofuata asubuhi, wanapolisi 100,000 wakarauka kwa hilo shamba, wakalima shamba lote. Kisha kijana huyo akatabasamu akamwambia babake, hilo shamba ambalo ulikuwa unasema ya kwamba nimewekwa gerezani hautalima, wanapolisi wamekulimia, unaweza ukapanda viazi. Najaribu kumaanisha nini? Kama kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, hata ufungwe aje, uwekwe jela, ufanyiwe aje, utabaki kuwa hivyo. Na sisi tunaanguka kwa hii maisha kwa sababu, chukua mfano wa gari. Gari iko na windscreen, iko na side mirror. Watu wengi wanaishi kama side mirror. Kwa sababu gani? Wanaangalia mambo madogo madogo ambayo yanatoka nyuma pasipo kujua. Ukiangalia nyuma ukose kuangalia in that windscreen, utakosa ajali. Focus na mambo makubwa makubwa ambayo yako mbele yako, achana na haya madogo, yatakuja yapite. Usijaribu kuzuia, kwa sababu ukizuia utapata ajali. Asanteni.
Kuna mgeni mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Wageni mmekaribishwa hapa ni Injili International. Na ukiona nyumba ambayo iko na wageni ni nyumba ambayo imebarikiwa. Tuko na nyumba ingine inaweza kaa miaka, hata kuona tu mgeni akipita kwa mlango ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokaa kwa nyumba yako unaona mgeni saa zingine anaingia kwa nyumba yako ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati mmoja Abrahamu alikuwa anaomba sana, lakini wageni walikuwa wanakuja kwake, kumbe walikuwa ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Mnaweza tarajia tu mgeni, nafikiria tu huyu ni mgeni wa kawaida, kumbe ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu tu ndio huwa anajua. Bwana Yesu asifiwe. Baraka wageni huwa wanatembea nazo. Unapoona mgeni kwako, labda ni malaika, wewe huijui. Bwana Yesu asifiwe. Injili tumeshabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Naweza fikiria ni mgeni tu, na kumbe siku ya leo ni Yesu Kristo amekuja kututembelea. Bwana Yesu asifiwe. Nani anajua? Na yeye anasema ya kwamba hata malaika mbinguni hawatajua. Bwana Yesu asifiwe. Hii mlijua tutatembelewa na mgeni? Hakuna mwenye anajua, si ndio? Mungu ndiye alijua. Sasa injili imebarikiwa sana sababu tuko na mgeni. Hata malaika mbinguni wanasema asante sana malaika kuingia. Mgeni tumekukaribisha, asante kukuja katika kanisa letu, na Mungu asiti kukutendea. Na mambo yako Mungu ndiye anajua, na Mungu naye atayatenda kuliko wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanadamu hatuna uwezo, lakini isipokuwa wakati Yesu Kristo aliwaita wanafunzi wake 12 aliwapatia mamlaka na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Baba wetu aliye mbinguni ako na uwezo zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu yeye sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yale masaa ambayo tumefika sasa, naweza kumuita General akuja asimamie sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kama kuna wimbo mnaweza kuimba, General simamie sadaka tukingojea tuone. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Kwa wimbo aweke General akuja tusimamie kwa sadaka.
Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa tena. Ni wakati wa sadaka. Bwana apewe sifa. Changamuka ndani ya Yesu. Bwana apewe sifa. Salamia mwenzako, mwambie feel at home. Ulimsalimia, mwambie jisikia uko nyumbani. Karibu Injili International Ministry. Wakati wa kutolea Mungu sadaka, yule anaimba asimame mbele, tupe wimbo tuchezee Yesu. Simama kwa furaha, chezea Yesu. Ni wakati wa kutolea Mungu sadaka. Karibu Emily.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Makofi kwa Yesu jamani. Yananga muholele, yananga, yananga muholele. Oh, yananga, yananga muholele, yananga, yananga muholele. Yeah. Yeah. Oh, yananga, yananga, niloche yananga, yananga muholele. Yeah. Yeah. Oh, yananga, yananga, Yeah. Yesu. Yananga, yananga, mwimbile yananga, yananga, muholele. Yeah. Wewe, wapi makofi ya Yesu jamani? Shangilia Yesu. Kuna wengi wako na miguu hawajafika. Wewe kama mzima unatembea leo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Oh, yananga, yananga, muholele, yananga, yananga, muholele. Yeah. Yeah. Yananga, yananga, niloshe yananga, yananga, muholele. Yeah. Yeah. Yananga, yananga, mwimbile yananga, yananga, muholele. Yeah. Yesu. Yananga, yananga, muremere yananga, yananga, muholele. Yeah. Ndio. Yananga, yananga, niloshe yananga, yananga, muholele. Yeah. Yesu. Yananga, yananga, niloshe yananga, yananga, muholele. Yesu. Makofi ya hewa jamani. Wapi shangwe na vigelegele? Woo!
Aya, piga makofi. Aya, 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 aya. Yesu yananga, Yesu yananga. Yesu yananga, Yesu yananga. Aya, makofi ya juu. Aya, aya. Ruka, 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 ruka. Rukia Yesu. Aya, aya. Wapi makofi? Aya, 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 aya. Yananga, yanange mukolere, yananga, yanange mukolere. Yananga, yanange mukolere, yananga, yanange mukolere. Esemali, esemali ya were, esemali, esemali ya were. Esemali, esemali ya were, esemali, esemali ya were. Esemali, esemali ya were, esemali, esemali ya were. Wapi makofi kwa Yesu? Pigia Yesu makofi. Aya, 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 aya.
Halo. Bwana apewe sifa. Kidogo kidogo, Bwana apewe sifa. Hapa kuna fungu la 10 kama unahitaji. Maana ilikuwa wakati wa kutoa sadaka. Unahitaji fungu la 10 ziko hapa. Mama Apostle ako nazo, njoo hapa kama unahitaji fungu la 10. Na kama huko umetoa, naomba utoe. Kwa wale wageni hawajui, sadaka zetu tunaziweka mahali hapa. Kama uko na fungu la 10 ilete mahali hapa. Kama unahitaji bahasha yoyote ziko hapa, karibu sana wananchi. Maana hatukujua ziko, lakini ziko. Unahitaji fungu la 10, karibu. Ziko hapa. Mama director atakupatia. Tunaendelea na muziki. Ukihitaji ona mama director pale akupee fungu la 10. Ukitaka kusimama na mchungaji iko pale.
Makofi kwa Yesu. Aya, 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 aya.
Wapi makofi kwa Yesu jamani? Pigia Yesu makofi. Shangwe na vigelegele. Haya, ruka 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 ruka. Ah, haya, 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 haya. Mungu wa neema, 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 Mungu wa neema ameniona. Aya, aya, aya. Makofi kwa Yesu. Aya, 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 aya. Makofi kwa Yesu. Sioni mtu akipigia Yesu makofi jamani. Aya, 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 aya. E Baba nijenge kwa mwamba. E Baba nijenge kwa mwamba. Nijenge Baba. Baba. Nijenge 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 Baba. Ambia jirani yako akupe nafasi. Songa jamani. Chezea Yesu jamani. Wapi makofi kwa Yesu? Haya, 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 haya. Nijenge Baba. Baba nijenge Baba. Nijenge Baba. Wapi makofi kwa Yesu jamani? Kama unampenda Yesu jamani. Haya, haya, haya. Nijenge Baba. Nijenge Baba. Nijenge Baba. Nijenge Baba. Aya, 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 aya. Baba nijenge kwa mwamba. E Baba nijenge. E Baba nijenge kwa mwamba. Nijenge Baba. Nijenge Baba. Nijenge Baba. Debangaro atire na muwandu. Debangaro atire na muwandu. Debangaro atire na muwandu. Atire na. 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 Debangaro atire na mubandu. Debangaro atire na mubandu. Atire na. Atire na. Ameniita niombe, ameniita niombe, ameniita niombe, Mungu wangu ni mwema. Ameniita niombe, ameniita niombe, ameniita niombe, Mungu wangu ni mwema. Ameniita kwa jina, ameniita niombe, ameniita niombe, Mungu wangu yu mwema.
Niombe, niita niombe, niita niombe, Mungu wangu yu mwema. Ameniita niombe, niita niombe, niita niombe, Mungu wangu yu mwema. Waliotubu twende, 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 waliotubu twende, waliotubu twende. Ibilisi bai, waumbea bai, wavitina bai, waliotubu twende. Aya, kama unajua wela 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 kwa Mungu. Hey. Awela wela wela. Awela wela wela. Awela wela wela. Awela wela wela. Wina ulinjinga. Wina ulinjinga. Malaika balinjinga. Jerusalem. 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 Makofi kwa Yesu. Aya, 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 aya. Watoto wabarikiwe, wazee wabarikiwe. Ni Mungu ni mmoja wa mbingu na dunia. Kanisa mbarikiwe na nyote mbarikiwe. Engetage nawe mwana wa wele, ngetage nawe paka na ushe. Nawe mwana wa wele, ngetage nawe paka na ushe. Ngetage nawe mwana wa wele, ngetage nawe paka na ushe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Mkaa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Si mmefurahi? Bwana Yesu asifiwe. Nilimwambia mnaweza kuwa ni mko na mgeni na kumbe ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Nani alijua tuko na mgeni na kumbe ni muimbaji? Bwana Yesu asifiwe. Labda tumebarikiwa na muimbaji na si hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni karibu. Hapa ni Injili. Tunakuhitaji kabisa. Na mengine tutaongea tena zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mkutano mahali ambapo imefika, namletea Mama Apostle naye amalizia mahali ambapo imebaki tukingojea Apostle akikuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Apostle anasema ako tu hapa, wacha Mama Apostle mwenyewe amwambie, labda ndio muamini. Bwana Yesu asifiwe. Asante, karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Programu ulikuwa na jambo.
Bwana apewe sifa. Tulikuwa tunatoa sadaka. Sijui kama mtu anapata anahitaji fungu la 10 ama hapana. Na kama amemaliza, mama yetu ataombea sadaka ile imetolewa. Na ukihitaji bahasha yoyote tafadhali ziko hapa. Ataombea and then nitajaza kama programa, baadaye mama yetu atamalizia kama apostle. Bwana apewe sifa. Tuko sawa? Kwa hivyo kama unahitaji bahasha ziko hapa. Kama hakuna mwenye anahitaji, mama apostle karibu waombee kwa sadaka zile watu wametolea.
ili Mungu awabariki, arudishe mkono ambayo umetoa. Karibu mama yetu, tupigie mama yetu makofi makubwa anapokuja kutuombea.
Tuamini na tuombe. Asante Mungu Baba, watu wako wameweza kutoa sadaka, utaweza kuwabariki. Wale wametoa Baba, uweze kuwabariki. Hata wale hawajatoa Baba, tunajua hawajatoa Jumapili ijayo. Kuna hata wale wametoa fungu la 10 mikononi mwako, utaweza kuwalinda, utaweza kuwabariki. Mungu Baba, hata wakitoka hapo wakienda nyumbani Baba, wakutanie baraka. Kuna wale wana kazi Baba, ukawafungulie milango ya kazi. Kuna wale wanafanya biashara Baba, inue biashara yao. Kuna wale wanafanya kazi Baba, wakuongeze mishahara Baba. Mungu Baba, ukitenda yote tutasema ni asante. Ni yote naomba nikiamini.
Amen. Tupigie Yesu makofi makubwa sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa tena. Kwa sababu ya masaa hatutaenda sana kwa mambo mengi. Kwanza nitakaribisha, tutaenda kwa viongozi kama uko na tangazo lako kwa haraka, then pia jenerali atasimama. Kwanza tutatangulia na jenerali maana tulienda kwake on Sunday. Jenerali simama, awasalimie, tumpigie makofi.
Bwana Yesu asifiwe. Si ni jenerali? Sema jenerali. Brrr. Ah. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani baraka kubwa kubwa kubwa. Nasemaga tembea kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nachukua nafasi hii kusema wacha Mungu aite nani? Jaya. It was marvelous, isn't it? Mama Tere Kitasi, how was it? I wish Mama Posta angekuwa huko. Mama, oi. Bwana Yesu asifiwe sana.